Bwana GB 64, naona bwana Simba yako sasa hivi inatakata sana, naona matokeo mazuri, wapinzani wako sasa hivi wamedevela. Unaongeaje fomu ambao walikopo nayo wachezaji wako wa Simba kuelekea mechi yao ya kimataifa ambao wanatarajia kucheza siku ya Jumapili?
Kwa sasa hivi tunasema Simba yetu imejipata. Sawa, Simba imejipata. Simba kweli tulikuwa na timu ambayo tunaitengeneza ina wachezaji wengi wapya, lakini kutokana na mifumo ya mwalimu na ubora wa benchi la ufundi uliokuwepo na usimamizi mzuri wa uongozi, Simba sasa hivi imejipata. Simba iko vizuri, Simba inaongoza ligi, umeelewa bwana? Simba inaongoza kundi, sawa, katika kombe la shirikisho na tumeelekea ugenini vile vile. Kwa hiyo huko tunakokwenda basi tunatarajia kurudi aidha na pointi moja au wakikaa vibaya tunarudi na pointi tatu.
Tukiangalia msimamo wa ligi kuu ya nchini Algeria, tunaona mnayecheza naye nyie yuko nafasi ya kwanza, ana pointi 19 wakati amecheza game 11. Ila anayecheza na wapinzani wenu ana pointi 17 na michezo 10. Sasa nyie watani wa jadi, mechi mnazoenda kucheza nazo hizo huko Algeria, mnaona kuna ugumu gani kwenye hilo?
Unajua game ya Simba na Yanga ni game mbili tofauti. Sawa, ni game mbili tofauti. Sawa, wale watu wote tunaocheza nao ni wazuri, wote wako katika top 3. Yaani vilabu vyote viwili. Klabu Constantine yeye anaongoza ligi. Ukienda MC Alger wanaocheza na Yanga wao wanashika nafasi ya tatu sasa hivi. Sawa, nafasi ya tatu au ya pili, kitu kama hicho. Lakini wana mchezo mmoja mkononi. Ina maana wakishinda wanaweza wakawa wanafanya nini? Wanaongoza wao kwa sababu tayari wana mchezo mmoja wamezidiwa na nini? Na klabu Constantine. Lakini vilabu vyote viwili ni vizuri, ni vilabu ambavyo vina experience kubwa na vina makocha wakubwa. Lakini ukija katika game experience, Simba ana game experience kubwa, sawa? Kuliko nani? Kuliko klabu Constantine. Ingawa klabu Constantine alishawahi kuwa bingwa wa shirikisho miaka ya nyuma huko. Lakini kwa kipindi cha miaka 10, sawa, Simba ana experience kubwa. Hata ukiangalia kwenye renki Simba anashika nafasi ya 7. Klabu Constantine hata katika 20 bora ya CAF hayupo. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ana advantage kubwa, sawa, ya kucheza ugenini. Alafu Simba vile vile ana experience kubwa ya kucheza ugenini na Waarabu. Simba tumemwangalia msimu wa mwaka jana alivyocheza na Wydad Casablanca ambao ni timu namba 2 barani Afrika. Tumeona amefungwa kwa tabu. Simba hii, sawa, imecheza Libya, sawa, na El Hilal Tripoli. Tumeiona imeenda imerudi na sare ya bila bila. Kwa hiyo kutokana na mifumo ya mwalimu, the way anavyocheza, hata hapa nyumbani mechi yake alivyocheza, kwamba mwalimu wetu wa mara nyingi anaanza kutengeneza defense kwanza, alafu then ndo anaanza anatengeneza forward. Kwa moja kwa moja unaona kabisa nyuma Simba wako vizuri, alafu kuelekea mbele nao vile vile Simba wako nini, wako vizuri. Kwa forward kama haijafunga basi mechi itaisha bila bila, kutokana na nini? Kutokana na mifumo ya mwalimu wetu. Anajua sana kuzuia, anajua kuhold na anajua kushambulia. Umeelewa? Kwa hiyo timu iko katika nini? Katika uwiano. Na ukiangalia kikosi cha Simba, mchezaji yoyote Simba anakupa kitu. Umeelewa bwana? Kwa mfano ukija katika masenta back pale tunao masenta back wanne. Na mabeki wote wanafanya nini? Wanatumika. Ukija Karabu Shoma anatumika, ukija Abdulrazak Hamza anatumika, Shemalon Shondo anafanya nini? Anatumika. Wanaopishana sana sana unakuta ni Abdulrazak Hamza na nani? Na Karabu Shoma, lakini Shemaloni yeye amestiki pale pale sentafu. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Simba yetu iko vizuri. Ukienda namba 6 vile vile kuna Kagoma, kuna Fabrice Ngoma, kuna Mzamiru, kuna Debris Fernandez, kuna Augustine Okejepha. Lakini wote wanakuwa wanafanya wanapishana na wanatumika nini? Wanatumika kutokana na uwiano wanaofanya nini mwalimu anaohitaji. Ukija mawings, kuna Kibu Dennis winga kulia, kuna Joshua Mutale winga kulia, kuna Ladack Chasambi winga kulia, wote nao wanafanya nini? Wanatumika. Ukija upande wa kushoto kuna Barua anatumika, kuna Jincha Zaua sometime anatumika kama winga kushoto. Kwa hiyo Simba iko katika uwiano mzuri katika matumizi ya nini? Ya wachezaji. Wachezaji takriban wote wanafanya nini? Wanatumika. Ukija upande wa kulia Kevin Kijili, Shomari Kapombe, wote wanafanya nini? Wanatumika. Ukija upande wa kushoto, sawa, Noma pamoja na Chabalala na vile vile wanapishana, wanafanya nini? Wanatumika. Ukija kwa makipa, tuna makipa bora. Tuna Aishi Manula Tanzania wani, bado hajaanza kutumika. Kuna Musa Kamara Pimpin, vile vile ndio golikipa anayefanya anayetumika. Kwa hiyo unakuta magolikipa wote wako vizuri. Ukija huyu bwana mdogo, sawa, anafanya anatumika na Lagled tayari ameshafanya nini? Ameshaanza mazoezi. Kwa hiyo naiona Simba ambayo iko katika uwiano mzuri katika matumizi ya nini? Ya rotation ya wachezaji.
Kuelekea Jumapili, unauhakikishia wenzako mnaweza mkaondoka na pointi moja, ikiwezekana hata tatu wenyewe?
Si tunaanzia sare, akikaa vibaya tunamchapa pale pale nyumbani kwake, kwa sababu Simba tuna historia hiyo. Ukija msimu wa mwaka jana tulifungwa mechi moja tu ya away Na Wydad Casablanca tena kwa msaada wa referee. Lakini ukienda mechi na Jwaneng Galaxy tulitoka sare ya bila bila, ukienda na ASEC tulitoka sare ya bila bila. Kwa hiyo Simba ina uwezo wa kucheza sehemu yoyote. Ina maana Simba ishatengeneza standard ya kucheza away, home na nini na away katika nini, katika uwiano unaofanana. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba inapoenda away na inapokuwa nyumbani.
Wapinzani wako baada ya kuishinda ile fainali ya na USM Alger, walishinda goli moja Algeria kule, wenyewe wanajihakikishia kwamba wanajipa moyo kwamba kule kwao at least wamepazoea, yaani ni kama nyumbani kwao. Kwa hiyo wanasema at least wenyewe wana mguu mmoja wa kuanzia pale Algeria. Una neno gani juu yao?
Unajua Yanga timu ya mwaka jana sio timu ya mwaka huu. Ingawa wachezaji wengi ni wale wale. Wachezaji wametumika sana. Na ndio maana mimi nilitumia misemo ya Kizalamu, kidevere kiduka au kinki maraga. Unaposema kidevere kiduka, maana yake kwamba yani ngoma huwa ikilia sana mwishoni inaelekea kufanya nini? Kupasuka. Na mlevi nani, yani mgema ukimsifia sana kwamba bwana pombe yako nzuri, pombe yako nzuri, huwa mara nyingi anaongeza nini? Anaongeza maji. Ndio kinachotokea Yanga. Tatizo sio nini? Sio kocha, sio uongozi, sio nini. Tatizo la Yanga ni wachezaji. Wachezaji wa Yanga wengi wamechoka. Umeelewa eh? Washatumika sana, wametumika sana. Misimu takribani mitatu wachezaji wametumika vikali. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa hivi performance zao zinakuwa zinafanya nini? Grafu zao zinafanya nini? Zinashuka. Majeruhi yamekuwa anawaandama sana. Mtu kama Khalid Aucho tayari akicheza mechi mbili tayari anakaa nje mechi takriban 5 au 6. Umeelewa? Ukija Okwasi hivyo hivyo. Umeelewa? Ukija Pacome, yani ile hali ya upambanaji. Aziz Ki msimu wa mwaka jana amemaliza na goli takriban, amehusika katika goli 30. Ndio alikuwa top scorer wa ligi ya Tanzania, lakini mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Ni hata katika 20 bora ya CAF hayupo. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ana advantage kubwa sawa ya kucheza ugenini. Alafu Simba vile vile ana experience kubwa ya kucheza ugenini na Waarabu. Simba tumemwangalia msimu wa mwaka jana alivyocheza na Wydad Casablanca ambao ni timu namba 2 barani Afrika. Tumeona amefungwa kwa tabu. Simba hii sawa imecheza Libya sawa na El Hilal Tripoli. Tumeiona imeenda imerudi na sare ya bila bila. Kwa hiyo kutokana na mifumo ya mwalimu the way anavyocheza, hata hapa nyumbani mechi yake alivyocheza, kwamba mwalimu wetu wa mara nyingi anaanza kutengeneza defense kwanza, alafu then ndo anaanza anatengeneza forward. Kwa moja kwa moja unaona kabisa nyuma Simba wako vizuri, alafu kuelekea mbele nao vile vile Simba wako nini, wako vizuri. Kwa forward kama haijafunga basi mechi itaisha bila bila, kutokana na nini? Kutokana na mifumo ya mwalimu wetu. Anajua sana kuzuia, anajua kuhold na anajua kushambulia. Umeelewa? Kwa hiyo timu iko katika nini? Katika uwiano. Na ukiangalia kikosi cha Simba, mchezaji yoyote Simba anakupa kitu. Umeelewa bwana? Kwa mfano ukija katika masenta back pale tunao masenta back wanne. Na mabeki wote wanafanya nini? Wanatumika. Ukija Karaboue Shoma anatumika, ukija Abdulrazak Hamza anatumika, Shemalon Shondo anafanya nini? Anatumika. Wanaopishana sana sana unakuta ni Abdulrazak Hamza na nani? Na Karaboue Shoma, lakini Shemaloni yeye amestiki pale pale.